Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu, hii ni Shajara, na kama ambavyo awali tumekujuza kule nchini Kenya, kiongozi wa Azimio Raila Odinga alitangaza kuwa Jumatatu, yani hii leo, kutakuwa na maandamano nchi nzima, na akatangaza kama itakuwa ni sikukuu ya umma, jambo ambalo pia sio kwa mujibu wa utaratibu. Nini ambacho kinajiri hii leo huko nchini Kenya? Hali ikoje? Ikiwa baadhi ya mashirika ikiwemo shirika la ndege la Kenya limesitisha safari zake na wengine pia wakichukua tahadhari kwa sababu lolote linaweza kutokea, watu kutokea na kuanza kuandamana ama wengine kubaki majumbani kwao kwa ajili ya usalama, ndio kitu ambacho kinaangaziwa zaidi. Lakini wakati huo huo, rais wa taifa hilo William Ruto yeye hakuwa na shida kwa upande wa kuandamana, lakini kila alichosisitiza ni maandamano yawe ya amani, licha ya kuwa kiongozi wa Azimio yeye anasema mpango ni kuandamana mpaka kufika Ikulu. Tutafahamu zaidi kwa kina tukiungana sasa na Edwin Kogoli, mchambuzi wa siasa kutoka huko nchini Kenya. Habari za huko Edwin, na karibu sana.
Habari ya Kenya ni njema na nashukuru kwa mwaliko.
Asante sana kwa kuungana nasi. Hali ikoje asubuhi ya leo?
Hadi kufikia sasa hali ni shwari, ingawa katika jiji kuu la Nairobi kumeshuhudiwa presence kubwa ya askari ama walinda usalama ambao wamejihami kuweza kukabiliana na maandamano yoyote ambayo yatakuwa yanaenda kinyume na sheria, na serikali imesimama kidete ya kwamba hakuna mali ya Mkenya yeyote ambayo itaharibiwa ama watu kuweza kushiriki katika mambo yasiyo ya kihalali na kuweza kuhatarisha mali ya Wakenya wengine katika utumizi wao wa haki ya kuandamana katika jiji kuu la Nairobi.
Kuna watu wote ambao mpaka asubuhi ya leo wameshuhudiwa pengine kukusanyika katika maeneo yoyote?
Bado ni mapema kidogo na maybe mikusanyiko ya makundi itaanza kushuhudiwa hapo useme mida ya saa 3 asubuhi, wakati ambapo watu watakuwa wanajisanya ili kuweza kushiriki maandamano. Ikumbukwe ya kwamba aina hii ya maandamano wafuasi wa Raila Odinga huwa wanajitokeza kwa wingi sana, na hata asasi za kiusalama zikijitokeza, hawa wafuasi huwa wako tayari kuweza kukabiliana na wao na kuweza kuzua rabsha ama kuweza kukimbizana na askari polisi ambao huwa wanakuwa tayari kuweza kukabiliana na makundi kama haya. So iko kwamba maybe muda utakapokuwa unasonga na kinara wa Azimio Raila Odinga akijitokeza vile vile na viongozi wengine watakuwa wanaungana na makundi yao ambayo yatakuwa wanajitokeza kuweza kujumuika na kutengeneza kundi moja ambalo litaingia katika jiji kuu la Nairobi.
Naam, baadhi ya maeneo mfano ilikuwa ni Ijumaa tarehe 17 ilikuwa imeshuhudiwa maandamano na wengi walikuwa wanasema ni mazoezi kuelekea siku ya leo. Kuna lolote ambalo lilitokea kwao kwa wale ambao walifanya hivyo mapema zaidi?
Bado na kumekuwa tuna makundi madogo madogo ambayo yamekuwa yakijiandaa katika vijiji na vitongoji ambao walikuwa wanajitokeza na kuweza kuandamana kidogo kidogo, ile tunasema rehearsal, lakini hakujakuwa na sheria yoyote ambayo imechukuliwa dhidi ya watu hao, na leo tutakuwa tunaona kama rehearsal yao ilikuwa kabambe na mwafaka ili kuweza kufanikisha mipango yao ya leo.
Sawa, na sasa kuna ratiba yoyote ambayo imetolewa ama tuseme utaratibu ambao utaratibu maandamano yenyewe, ama itakuwa tu ni freestyle, yani watu wanaenda tu, ama umetolewa mwongozo kwamba tukitoka sehemu fulani tutaenda sehemu fulani, tutapita sehemu fulani? Kuna utaratibu kama huo ambao umetolewa na hasa viongozi hawa wa upinzani?
La, hakujatolewa taratibu kabambe ambayo wafuasi wa Azimio ama viongozi watakuwa wanafuata ili kusema kwamba tunaingililia njia hii na kutokea njia hii nyingine, kwa sababu wanataka pia kuweza kuweka mipango hii kisiri, kwa sababu wakiweka wazi asasi za kisheria ama za kiusalama zitaweza kukabiliana na wao. So kile ambacho kinaonekana kwao wazi ni kwamba wanataka ile the element of surprise, Kwamba wametokea huku, wametokea kule, so watokee katika sehemu nyingi ili polisi waweze kushindwa kuwastahimili, kwa sababu wakitokea njia moja itakuwa rahisi kwa polisi kuweza kukabiliana nao, lakini ukipata kwamba wanatokea katika njia hii, wengine wanatokea njia ile nyingine, waweze kukutania tuseme kama nje ya jumba la KICC, itakuwa kwa advantage ya wafuasi wa Azimio. Na kile ambacho nimeshuhudia asubuhi katika jiji la Nairobi ni kwamba asasi za kiusalama zimeweza kuweka katika sehemu nyingi katika njia ambazo zinaingia katika jiji la Nairobi, hivi kwamba kuna wale wamewekwa katika tuseme njia inayotoka upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kusini na kaskazini, ili kuweza kushikilia hizo maeneo ili kuzuia tuseme kwamba watu ambao wanataka kuingia katika jiji kuu la Nairobi. So vile vile inaonekana kwamba polisi wamejipanga vilivyo na wamejihami kwa kiasi cha haja katika magwanda yao ya kuweza kutuliza rabsha. Na hii siku niseme kwamba hatutarajii kwamba itaenda vyema, kwa sababu ukitazama katika historia ya maandamano lazima kunakuwa na wale ambao wanapoteza maisha, wale ambao mali yao inaharibiwa, wale ambao unaona wanatoka pale wakiwa wanauguza majeraha mabaya kwa sababu ya kukabiliana na polisi. Wakati mwingine kwa kiasi kikubwa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, hivi kwamba hata unapata katika mwaka wa 2017 kuna mtoto wa miezi 6 ambaye alifariki kwa risasi ya polisi wakati ambapo walikuwa wanakabiliana na waandamanaji. Unapata kwamba wakati mwingine polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, na vile vile waandamanaji pia wanahusika katika mambo ambayo ni ya utovu wa usalama, wanahatarisha mali ya Wakenya wengine, hivi kwamba inawabidi polisi kuto kutumia tu vitoa machozi peke yake, bali pia kutumia risasi ambayo kwa kiasi kikubwa huwa inaangamiza maisha.
Ukiachana na vurugu zile ambazo zilitokea mwaka 2007 ambazo zilikuwa ni vurugu kubwa zaidi, tunavyozungumzia makabiliano kati ya upinzani na serikali na viongozi walioko madarakani. Mara ya mwisho maandamano kama haya ambayo yanazungumzwa sasa kutokea Kenya, hebu tukumbushe ilikuwa lini na nini kilitokea?
Niseme ya kwamba hali ya maandamano ilianza kushika kasi baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017, wakati ambapo Uhuru Kenyatta alitangazwa kuwa mshindi wa awamu ya pili ya muhula wake, na Raila Odinga aliweza kupinga matokeo ya Uhuru Kenyatta na kusema kwamba yeye ndiye mshindi halali wa uchaguzi huu ambao ulifanyika, na hii ilipelekea Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano kila siku ya Jumatatu ya wiki ambayo ilikuwa inaitwa Tear Gas Monday.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanaenda wanajikusanya katika barabara kuu ya University Way hapo karibu na afisi za Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ya kwamba walikuwa wanashinikiza kung'atuliwa mamlakani kwa IEBC, Commission ya IEBC, na maandamano hayo yalileta ghasia na madhara mengi kwa sababu ilishuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini mwetu Kenya, ikiwemo Kisumu, ikiwemo Mombasa na maeneo mengine ambayo watu walikuwa wanajitokeza kuweza kushiriki maandamano hayo. Lakini makao makuu ya maandamano hayo, nikiweza kusema hivyo, yalikuwa katika jiji la Nairobi, na ilipelekea uharibifu wa mali. Uchumi wa taifa ulikuwa unazorota, unarudi chini, hatuwezi ku attract foreign direct investment. Hata local investment ilikuwa ni ngumu kwa sababu hali ilikuwa tete, hali ilikuwa ya wasiwasi, mtu yeyote hangeweza kutaka kuwekeza. So unapata kwamba athari ya maandamano inashika sehemu nyingi, si tu asasi za kiusalama, bali pia katika misingi ya kiuchumi. Unapata kwamba taifa linaweza kupitia katika ile hali ambayo uchumi haukui kwa sababu hakuna investment, hakuna productivity, kazi hazipo.
Ndio. Sawa.
So unapata kwamba inaleta hali ya mshike mshike na suffering kwa Wakenya wengi.
Kegoli, Kenya ni nchi ambayo sasa tunavyozungumza ni kama imegawanyika mara mbili. Wapo ambao wanamuunga mkono Raila Odinga na wapo ambao wanamuunga mkono William Ruto. Na kwa mujibu wa uchaguzi, matokeo ya uchaguzi tunaweza tukasema ni nusu kwa nusu, kwa sababu ni asilimia 50 na kidogo kwa asilimia 49 na kidogo. Sasa katika mazingira kama hayo, hawa ambao wanafanya maandamano watafanya maandamano, lakini wapo wale wafuasi ambao wao wanaunga mkono serikali ya Dr. William Ruto. Wao wanasema nini na tutarajie wao watachukua hatua gani wakati ambao wenzao wanafanya maandamano?
Naam, nashukuru kwa hilo swali. Ukipiga tathmini unapata kwamba wafuasi ambao Raila Odinga nao katika jiji la Nairobi wana mpiku wafuasi wa Rais William Ruto. Unapata kwamba wafuasi wa William Ruto haswa wengi wao wako katika maeneo ya mashinani ama maeneo ya rural areas, lakini katika hii urban area unapata kwamba wafuasi wa Raila Odinga ni wengi na ni wale wa kujitokeza kwa moyo, si wale ambao wanaenda kutafutwa, wanajitokeza wenyewe. Hilo ndilo swala ambalo humsaidia Raila Odinga katika harakati zake kama hizi za maandamano. Wale wafuasi wake ni wale ambao hawaogopi chochote, wanamuona polisi na risasi wanakuja, hawatishiki na chochote. Wanapenda sana kukimbizana na polisi hapa na pale, inawapatia motisha ya kuendelea kushiriki maandamano hayo. So unapata kwamba
Lakini unasema hivyo, lakini Kegole unasema hivyo uchaguzi uliopita William Ruto alishinda Nairobi, kwa maana ya kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anatokana na chama cha Dr. William Ruto. Maana yake ni kwamba UDA walishinda Nairobi. Lakini unasema kwamba Nairobi wafuasi walio wengi ni wa Raila Odinga. Imekuwaje tena ama imebadilika baada ya muda mfupi uliopita baada ya Ruto kuingia madarakani?
Tuangalie tu kwa uchaguzi wa gavana ama seneta kwa sababu utaona gavana ni wa UDA, seneta ni wa ODM, mwakilishi wa kike wa Nairobi ni wa ODM. Unapata kwamba Nairobi pia ina wabunge wengi ambao ni wa ODM. Na ukitazama katika uchaguzi wa urais katika eneo la Nairobi utaona chenye ninasema. Raila Odinga ana ufuasi mkubwa Nairobi, na si tu katika mambo ya ugavana ama useneta, lakini yeye kwa ukawaida huwa na ufuasi mwingi sana hapa Nairobi, na wakati ambapo ataitisha maandamano jinsi ameitisha leo, utaona jinsi umati wa watu utajitokeza na kuweza kushiriki maandamano hayo. So si tu kwa sababu gavana wa Nairobi, kuna swala moja ambalo lilimsaidia kuweza kuingia katika kiti hicho cha ugavana. Ukitazama uwakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi, muungano wa Azimio ndio una wawakilishi wadi wengi Nairobi ikilinganishwa na muungano tawala wa Kenya Kwanza. So unapata dhana kwamba Azimio ina ufuasi mkubwa katika eneo la Nairobi kushinda muungano tawala wa Kenya Kwanza.
Sawa sawa. Sasa kwa wakati tunahitimisha, katika mazingira kama hayo, uongozi wa serikali ya Nairobi, kwa sababu Nairobi niseme ni jimbo hapa tuseme ni county ambayo inajitegemea, ina uongozi wake, na Johnson Sakaja ni gavana. Alikuwa anazungumza sana kuhusu William Ruto kukaa chini na Raila Odinga kuzungumza, lakini sasa anasalia kuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba Nairobi pia inakuwa salama, Nairobi inatulia. Atafanya nini wakati huu?
Yeye kama gavana hana mamlaka ya kuweza kudhibiti hali kama hii. Hali kama hii inakuwa chini ya serikali kuu, si serikali ya kaunti, kwa sababu serikali ya kaunti haina askari ambao wana ujuzi wa kuweza kukabiliana na waandamanaji. Ni serikali kuu ambayo ina vikosi ambavyo yaweza kudhibiti hali kama hii. Yeye kama gavana kazi yake ni kuendeleza miradi ya ujenzi na maendeleo katika jimbo la Nairobi. So yeye kazi yake ni katika county government na kuweza kuendeleza agenda ya Nairobi, si kwa usalama, kwa sababu hiyo bado ni function ya national government.
Sasa kwa ujumla sasa katika siku hii tutarajie nini hasa, ama tuseme Wakenya wengi wamekuwa wakizungumza nini hasa wikiendi?
Kikao ukizungumza nao wanazungumziaje maandamano? Hebu tupe mchanganyiko wa maoni yao kuhusu maandamano ya leo.
Hali ya maisha jinsi ilivyo inawafanya Wakenya kuweza kutoipenda hii serikali, kwa sababu wanasema kwamba serikali ilikuja katika mamlaka na ahadi chungu nzima, wakisema kwamba ndani ya siku 100 gharama ya maisha itakuwa imerudi chini, lakini baada ya siku 100 Wakenya bado wanapitia katika hali ngumu kimaisha, uchumi umepanda na unapata kwamba nafasi za ajira bado ni finyu. Wakenya wanapitia katika hali ngumu. Hii inampatia Raila Odinga uwezo na chance ya kuweza kuleta Wakenya katika muungano wa tupiganie uhuru wetu wa kiuchumi ili gharama ya maisha irudi chini, kwa sababu serikali ilisema itarudisha, lakini kile wanachokifanya ni kuweza kuendeleza uteuzi ambao unazidi kuincrease ile tunaita public wage bill. Ukitazama katika bajeti ya Kenya unapata kwamba karibia 50% ya fedha zote ambazo ziko katika bajeti inaenda kulipa mishahara, hivi kwamba inawacha kiasi kidogo katika shughuli za maendeleo na ambayo itakuwa na athari ya kuweza ku make sure kwamba nafasi za ajira zinapatikana. So kama serikali itapunguza wage bill na kuweza ku make sure kwamba appointments zozote ambazo zinafanyika zinafanyika kulingana na taratibu ambazo zimewekwa ili kurudisha public wage bill chini, itakuwa inasaidia.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Kegoli, asante sana. Bila shaka tutaendelea kuwa na wewe, tutaendelea kuzungumza na wewe kwa kila hatua, kila ambacho kinajiri kuhusiana na maandamano haya. Asante sana kwa sasa, nikushukuru sana na kutakia majukumu mema, lakini pale ambapo kutakuwa na lolote hatutasita kukutafuta uweze kutufafanulia. Naam, tunakamilisha hivyo. Ni Edwin Kegoli ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa akizungumza naye akiwa Nairobi nchini Kenya.